Alikuwa na changamoto ya kupata degedege na degedege zilikuwa zinampiga mfululizo sana, kiasi kwamba inafika kipindi mimi siwezi hata kwenda kazini, kwa sababu siwezi kuacha mtoto wangu ameanguka asubuhi, najua siku nzima ataanguka, alafu na yule mdogo ambaye ana shida ya moyo ambaye yuko very delicate, lazima nimwangalie. Kipindi hicho mtoto wangu alikuwa anabaguliwa sana. Sasa sijajua ni kwamba kutokuwa na elimu, kwamba wanajua kwamba labda changamoto ile inaweza watoto wengine wakaambukizwa au vipi, lakini kilikuwa kipindi cha ubaguzi mkubwa sana ambao ulikuwa mimi binafsi unaniumiza. Na hiyo ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu hata shule mtoto alikuwa anapata changamoto, hakuna mtu anamtaka, hakuna mtu anataka awe naye karibu. Pale ambako alikuwa anaishi kulikuwa kuna mwenzake ambaye anasoma darasa kama lake, lakini yeye alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa anambagua. Kwa hiyo ukimwambia hivi, hebu muombe mtu akusaidie, anasema mama, mimi sina rafiki, sina mtu ambaye anaweza akanisaidia, hawanitaki wakiniona.
Ulikuwa unamsaidiaje mtoto wako katika nyakati kama hizo?
Kiukweli nilikuwa na wakati mgumu, afu ukizingatia mimi ni mwalimu. Kumbuka kwamba changamoto aliyokuwa nayo ya kifafa yenyewe ina sehemu kubwa sana ya kuathiri ufahamu wake. Tunamshukuru Mungu amemaliza la 7. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri sana. Ni muda mrefu sasa hajapata hiyo hali na yuko form 1. Yuko form 1, alichaguliwa shule nzuri tu ya serikali.